More week to go.
Bado tuna wiki nyingine nne kusalia.
So get used to this Bible verse.
Kwa hiyo inabidi tuzoee hili andiko, likawe sehemu yako.
Let it be part of you. Let me read now.
Ninasoma sasa
2 Corinthians chapter 8 verses 1 through 7 says,
Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 7 inasema,
"And now, brothers, we want you to know about the grace that God has given the Macedonian churches.
tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Out of the most severe trial and their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity." Many people have given up
Watu wengi wamekata tamaa
in giving to God, to churches,
katika kutoa makanisani,
because giving has been misinterpreted,
kwa sababu utoaji limetafsiriwa vibaya,
has been manipulated by some preachers.
kumekuwa na utapeli kutoka kwa baadhi ya wahubiri, na matokeo yake
As a result, many believers have become hesitant in giving.
waamini wengi wamekuwa wakisita katika kutoa.
But also, not only that, some preachers, the sincere preachers,
Na si hilo tu, baadhi ya wahubiri ambao ni waaminifu
they are hesitant in preaching about giving.
wanasita katika kuhubiri kuhusiana na utoaji.
Why?
Kwa nini?
Because they are afraid
Kwa sababu wanaogopa
that will be labeled
kwamba watapewa majina
manipulative preachers or prosperity preachers.
kwamba wao ni wahubiri wa injili ya mafanikio au matapeli.
So to some churches,
Kwa baadhi ya makanisa
this teaching has become very rare.
hili fundisho limekuwa ni adimu sana, na baadhi ya wahubiri
And some preachers, they would rather invite the guest speaker to speak about it
wanaona ni bora wamlete mtu mgeni aje kuhubiri kuhusiana na utoaji
rather than them speaking about it.
kuliko wao kuhubiri kuhusu utoaji.
Some they are doing it because they are afraid,
Wengine wanafanya hivyo kwa sababu ya hofu,
because of misinterpretation that is in the society.
kwa sababu ya kutafsiriwa vibaya ambapo kuko kwenye jamii.
But also we saw that there are several misconceptions which is around
Lakini pia tuliona kwamba kuna kueleweka vibaya ambako kupo
that is causing many not to give in the kingdom.
ambayo inasababisha watu wengi wasitoe kwenye ufalme.
One of them is people think giving enrich pastors.
Mojawapo ni watu wanafikiri kuwa kutoa ni kuwatajirisha wachungaji.
Why should I give?
Kwa nini nitoe?
Some say, no, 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 no. Giving, you are financing or you are sponsoring a pastor's lifestyle.
Wengine wanasema ukitoa ina maana wewe ndio unakuwa unawapa wachungaji maisha mazuri.
God have mercy.
Mungu aturehemu.
We understand there are unfaithful preachers that are manipulating people.
Tunaelewa kuna wahubiri ambao sio waaminifu, ambao wanatapeli watu.
Hallelujah.
Haleluya.
But there's another misconception that giving is for rich people only.
Lakini pia kuna uelewa mwingine mbaya kwamba kutoa ni kwa ajili ya watu ambao ni matajiri pekee.
Others says giving, especially tithing, is an Old Testament law.
Wengine wanasema kutoa hasa fungu la kumi ni sheria ya Agano la Kale.
And some say, no, church should be the one giving to me, not me giving to church.
Na wengine wanasema kanisa linatakiwa linipe mimi, sio mimi nitoe kwa ajili ya kanisa.
So because of that, people are not giving.
Na kwa sababu hizo watu hawatoi.
But if you go to the Bible, from Genesis to Revelation, Revelation to Genesis,
Lakini ukienda kwenye Biblia kuanzia Mwanzo kwenda Ufunuo na Ufunuo kurudi Mwanzo,
you see giving is not the man idea.
utaona utoaji sio wazo la mwanadamu.
Giving is God's nature.
Utoaji ni asili ya Mungu.
From Genesis, you see God in his nature,
Tangu mwanzo unaona Mungu katika asili yake
giving life to a man,
akitoa uzima kwa mwanadamu, akiumba mwanadamu, akimpa uhai, akimtunza,
creating a man, giving life to a man, sustaining the man, giving man everything.
akimpa mwanadamu kila kitu.
Praise the Lord.
Bwana
And above all, he gave the man his only begotten Son to die for our sin.
Na zaidi ya yote alimtoa mwanaye wa pekee kuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya mwanadamu.
So God is a super duper giver.
Kwa hiyo Mungu ni mtoaji hatari,
He is incomparable when it comes to giving.
hawezi kulinganishwa inapokuja kwenye utoaji.
God is our role model when it comes to giving.
Mungu ndio mfano wetu inapokuja swala la utoaji.
He gave so much.
Alitoa sana.
Tell your neighbor, oh, he gave so much.
Mwambie jirani, alitoa sana.
We cannot outgive God.
Hatuwezi kutoa kumshinda Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Can somebody shout to the Lord?
Nani anaweza kapiga kelele kwa Bwana?
In our foundation scripture,
Katika andiko letu la msingi
we have seen the example of dangerous givers.
tumeona mfano wa watoaji wa hatari.
Macedonian churches.
Makanisa ya Makedonia.
These were churches that were in Philippi
Haya yalikuwa ni makanisa ambayo yalikuwa kule Filipi
and Thessalonica
na Tesalonike na Berea.
and Berea. These people, they were in severe trial,
Hawa watu walikuwa wakiwa katika majaribu makali,
going through affliction, and they were in the middle of extreme poverty.
wakipitia mateso, na walikuwa katikati ya umaskini uliokithiri.
But in the middle of this, they gave dangerously.
Lakini katikati ya hili walitoa kwa uhatari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Macedonian churches.
Katika kanisa.
Why did God allow this example to be in the Bible?
Kwa nini Mungu aliruhusu mfano huu hapo kwenye Biblia?
Because through this passage,
Kwa sababu kupitia mstari huu
God is inviting me and you
Mungu anatualika mimi na wewe
to learn from these people
kujifunza kwa hawa watu,
because they have special grace,
kwa sababu walikuwa na neema maalum, neema ya utoaji.
grace of giving. And that's why our title for this series
Na ndio maana kichwa cha mfululizo wetu
is Excelling in the Grace of Giving.
usawi katika neema ya utoaji.
Excelling, meaning to increase, to grow in the grace.
Usawi ina maana kuongezeka, kukua katika neema.
Charis. The charis, yes, it's charis. You cannot translate that, madam. Charis, it is a Greek word for grace.
Neema.
Hallelujah.
Haleluya.
It is unmerited favor.
Ni kibali ambacho hukustahili,
Something you don't deserve.
kitu ambacho hustahili kabisa,
It is not by your efforts.
sio kwa bidii yako,
It is not by your intellect.
sio kwa akili zako,
It is something you are given by God. You don't deserve it.
ni kitu ambacho Mungu anakupa, sio kustahili, lakini Mungu anakupa.
But God gave it to you. So God is inviting us this morning
Kwa hiyo Mungu anatualika asubuhi ya leo
to learn from Macedonian churches,
kujifunza kutoka kwa makanisa ya Makedonia,
to walk with this grace of giving.
tembea na hii neema ya utoaji,
Because in the middle of what we are going through,
kwa sababu katikati ya tunachopitia
it is the only grace of God that will help us to give dangerous to His kingdom.
ni neema pekee ya Mungu pekee ambayo itatusaidia kutoa kwa hatari kwenye ufalme wake.
It is only grace of God.
Ni kwa neema ya Mungu tu.
Touch your neighbor, tell your neighbor, don't panic, don't run away.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, usipate hasira, usikimbie, kuna neema, ipo neema, ipo neema itakusaidia kuwa mtoaji wa hatari, mtoaji wa hatari, mtoaji wa kujitolea.
There is grace. There is grace. There is grace. It will help you to be a dangerous giver. To be a dangerous giver. Sacrificial giver. That grace is available this morning.
Hiyo neema ipo siku ya leo, ipo hapa siku ya leo kukusaidia.
It is here this morning to help you.
Tunahitaji mtazamo mpya.
A new mindset. When it comes to giving,
Mtazamo mpya. Inapokuja kwenye utoaji,
these people, let's go.
tuangalie hapa
In verse, these people are verse 4.
mstari ule wa 4.
These people.
Hawa watu, mstari ule wa 4,
Verse 4. They urgently pleaded with us for the privilege of sharing in this service for the Lord's people.
wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu.
They were begging.
Walikuwa wanaomba Mtume Paulo, tunataka kutoa kwa wenzetu, tunataka kutoa kwa waamini wenzetu, tafadhali tupe nafasi ya kutoa.
Apostle Paul, Apostle Paul, we want to give to our fellow brethren in Jerusalem. Please give us a chance to give. Have you ever done that?
Umewahi kufanya hivyo?
Have you ever gone to Aristidia?
Umewahi kwenda kwa katibu, mimi nataka kutoa, tafadhali nisaidie.
Church admin, I want to give to the church. Please, please help me. These people, dangerous giver.
Hawa watu, watoaji wa hatari,
They pleaded with Apostle Paul.
walimuomba Mtume Paulo, tunaweza kutoa.
Can we give, please? Can we give for our saints, our fellow brethren in Jerusalem?
Kumradhi, walibembeleza, sio kuomba.
Alikubembeleza, yani kuplead, yani kumbe, yani wana, yani ngoja. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
These people, they are role model giving.
Hawa watu ni mfano katika kutoa.
So God is inviting us to give.
Kwa hiyo Mungu anatualika leo kama hawa watu.
Like these people. And last week we saw
Na wiki iliyopita tuliona
there are 9 things that we are supposed to give.
kuna vitu 9 tunatakiwa kutoa.
I know there are many more, but for the sake of this teaching
Najua kuna vingine vingi, lakini kwa ajili ya fundisho hili na wakati huu
and this time, we have 9 things that we can give to the kingdom.
tuna vitu 9 ambavyo tunaweza kutoa kwenye ufalme.
The first one was giving yourself all to the Lord.
Kitu cha kwanza ilikuwa ni kujitoa sisi wenyewe kikamilifu kwa Mungu.
To completely
Kujitoa kikamilifu.
give yourself, commit yourself to the Lord, to commit to the things of God.
Kujitoa kikamilifu. Kujikita kwa ajili ya Bwana. Kujikita katika mambo ya Mungu.
I'm telling you, brothers and sisters, if you don't know God, you cannot give.
Ninakwambia ndugu zangu, kama humjui Mungu huwezi kutoa.
It is the only
Ni pale tu
when you have a close relationship, when you have intimate relationship with God, that's when you'll be moved to give.
utakapokuwa na mahusiano ya karibu, utakapokuwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu, hapo ndipo utaweza kusukumwa kutoa.
You will be moved. You will be passionate.
Utasukumwa, utakuwa na
You will be looking for opportunities.
utatafuta fursa.
When you come to church, your eyes are open wide, looking for opportunity to give.
Ukija kanisani, macho yako yako wazi kuangalia fursa za kutoa.
What is not available?
Kitu gani hakipo hapa?
What is not available?
Kitu gani hakipo hapa?
That is the heart that is really committed
Na huo ndio moyo ambao umeunganika kweli kweli kutoa kwenye ufalme wa Mungu.
to give to the kingdom. The second thing that we give,
Kitu cha pili tunachotoa ni zaka.
it is tithe. We saw that there are many ridiculous criticism around.
Tuliona kuna ukosoaji na kuzomewaji mbalimbali.
Oh, tithe is for Old Testament. Oh, you what what?
Oh, zaka ni Agano la Kale na mengineyo.
I'm telling you, you know what?
Ninakwambia, unajua nini?
Tithe, it was there before Old Testament.
Zaka ilikuwepo hata kabla ya Agano la Kale,
And it was there during the Old Testament.
na ilikuwepo pia Agano Jipya na baada.
And after. So it is not the Old Testament practice.
Sio tu utaratibu wa Agano la Kale.
Because when you come to the Matthew 23:23,
Ukienda kwenye ile Mathayo 23:23
you see Jesus affirming tithing.
utaona Yesu anasisitiza kuhusu utoaji wa zaka.
He did not cancel the tithing.
Hakusema zaka isitolewe.
So tithing is very important.
Kwa hiyo zaka ni ya muhimu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we saw no one is excluded in tithing.
Na tuliona hakuna ambaye amezuiwa kutotoa zaka.
Whether you are a student, you are a business, you are into business, you are Employed, you are supposed to give 10% of your
Uwe ni mwanafunzi, wewe uko kwenye biashara, Umeajiriwa, unatakiwa kutoa 10% ya unachopata, ya kipato chako.
income. So you say, me, I'm not employed. I'm a student, Pastor, I'm a student.
Unasema mimi sijaajiriwa, mimi ni mwanafunzi mchungaji.
Thank you very much. You are a student, but you have a smartphone.
Ndiyo, asante sana, wewe ni mwanafunzi lakini una simu janja.
Hey, you have a smartphone and you don't want to give to your God. Oh my God, may God help you.
Mungu akusaidie.
You are a student, Onesmo,
Wewe ni mwanafunzi Onesmo,
but you have to tithe out of your allowance.
lakini lazima utoe kwenye pesa yako ya matumizi.
Kabisa. Vizuri sana tu. Yani, it is a practice because giving is a habit that you have to cultivate.
Ni tabia ambayo lazima uitengeneze.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you go to your uncle, I know today maybe Sunday, some of you go to your uncle, to your aunt.
Umeenda kwa mjomba wako, wengine mnaenda kutembelea ndugu, unaenda kule,
You go there, your uncle will give you 20,000.
mjomba wako anakupa 20,000,
2,000 is not yours, though.
2,000 sio ya kwako ndugu.
Hallelujah. And that is the level.
Haleluya.
10% is for the beginners.
Na 10% ni ya wanaoanza, wale wachanga.
Beginners. We saw the dangerous givers, business owners like Gold Colgate, LG Letelong,
Tumeona watoaji hatari kama wakina Colgate
giving 90%. Are you there?
wakitoa 90% ya zaka.
Hello?
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus. So nobody's excused in giving time.
Kwa hiyo hakuna ambaye haruhusiwi kutoa zaka.
We saw also another type of giving, which is offering, love offering.
Tuliona pia sadaka nyingine ni sadaka ya upendo.
The offering that we give during church service.
Sadaka ambayo tunatoa wakati wa ibada Jumapili.
Some call it normal offering, love offering, free will offering.
Wengine wanatoa, wanasema ni sadaka ya kawaida ya kupenda.
It is beyond tithing.
Hiyo ni zaidi ya zaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing we saw, it is first fruits.
Na sadaka nyingine tuliona ni ya malimbuko.
And I thank God that day, one of our brethren gave a powerful testimony concerning first fruits.
Nashukuru sana siku hiyo kulikuwa kuna ushuhuda mkuu sana kuhusiana na malimbuko.
You give the best and the best to the Lord.
Unatoa cha kwanza na kilicho bora kwa Bwana.
If you're starting a business,
Kama unaanza biashara,
the first produce or income you give to the Lord.
kipato kile cha kwanza au ni mazao yale ya kwanza unamtolea Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you are starting the mandazi business.
Pengine unaanza biashara ya maandazi,
The first mandazis you give to the Lord.
yale maandazi ya kwanza unatoa kwa Bwana.
It is very powerful.
Lina nguvu sana, ni kanuni yenye nguvu sana.
Very powerful principle. Hallelujah. You are employed.
Haleluya. Umeajiriwa, mshahara wako wa kwanza unampa Bwana.
The first salary you give to the Lord. The promotion and whatever, anything God gave you, the first one you give to the Lord.
Umepandishwa cheo na yoyote, chochote atakachokubariki Bwana, kile cha kwanza unampa Bwana.
Another thing, another giving we saw is thanksgiving.
Na utoaji mwingine tuliona ni shukrani.
It is voluntary given to express gratitude to the Lord
Huu ni utoaji usio na sheria, unatoa kwa hiari kwa ajili ya kuonyesha shukrani kwa Mungu, kwa wema wake,
for His goodness, for His deliverance, for protection, for healing,
kwa uponyaji, kwa ulinzi, kwa ukombozi,
for answers, for answered prayers.
kwa majibu ya maombi.
And in our church we have a taratibu, eh? That you come here, you ask pastor before if you have been delivered maybe in an accident or what. It is very important to come before the brethren.
Na kama Mungu amekusaidia kama umeponywa na ajali, unamjulisha mchungaji, unakuja mbele za kanisa,
Yeah, Pastor, next week I'll thank the Lord. I'll do a thanksgiving before the Lord. And with you tell us before, so we can prepare the saints also to join with you in thanking God for what He has done to you.
unamjulisha kanisa, unasema mapema, ili pia
Yes.
Kuandaa washirika waungane pamoja na wewe.
So we say next week, Brother Keto, we have a Thanksgiving. So please get prepared as we will join him in thanking God for what he has done in his life.
Kwa hiyo tunatangaza kwamba wiki ijayo kaka Keto atakuja kumshukuru Bwana kwa yale ambayo amefanya kwenye maisha yake, naomba tuungane naye.
You say when you are engaged, you thank that you give a thanksgiving. You have a baby, you give a thanksgiving.
Umeolewa au umeoa, umechumbiwa au umechumbia, unatoa shukrani.
You secure employment, you give thanksgiving offering to God.
Umepata kazi, unampa Mungu shukrani.
You are promoted, you give thanksgiving to God.
Umepandishwa cheo, unamshukuru Bwana.
You have passed your exam, you give a thanksgiving offering to the Lord. And many, many more.
Umefaulu mtihani na mengine mengi.
The sixth offering is parents' offering.
Na sadaka ya sita ni sadaka ya wazazi.
This is a gift of support that you give to parents to honor them.
Hii ni zawadi au kuonyesha ushirikiano ambao unampa mzazi kwa heshimu.
Yes. And another one, it is alms,
Na nyingine ni sadaka ya wahitaji,
giving to the need and to the poor,
kuwapa maskini na wenye uhitaji,
people who are oppressed.
watu ambao wameteswa,
You give food, you give money, you give clothes.
unawapa chakula, unawapa mavazi, pesa.
Yeah, some they build, they construct the well in orphanage centers.
Wengine wanajenga visima kwenye vituo vya watoto yatima,
You construct a house for people who are homeless.
kujenga nyumba kwa watu ambao hawana makazi,
Anything that touches people who are going through challenges.
chochote ambacho kinagusa watu ambao wanapitia changamoto.
And we saw in Proverbs 19:17 that if you give to the poor, you have lent to the Lord.
Na tuliona kwenye Mithali 19:7 kwamba ukitoa kwa maskini umemkopesha Bwana.
Another thing we saw is prophet offering,
Na sadaka nyingine tuliona ni sadaka ya mtume.
which a prophet Nabi.
Sorry, sadaka ya nabii.
This is a Hannah-based giving.
Huu ni utoaji wa heshima
Yeah, to God's servants as expression of value, aligning with their grace that is upon them.
kwa mtumishi wa Mungu, kuonyesha kuwathamini, lakini pia kwenda sambamba na neema ambayo iko juu yao,
To recognize and honor the grace that is upon the servant of God.
kutambua ule mafuta yaliyo juu yao.
Yeah, we saw that in Matthew 10:41 that whoever welcomes a prophet as a prophet, he will receive a prophet's reward.
Tuliona katika ile Mathayo 10:41, atakayemkaribisha nabii atapokea neema ya nabii.
And we saw if the church doesn't care for its pastors, it will be stunned, it will suffer financially. Yes, it is very important for you to know it. It will become a spiritual dry.
Na tuliona kwamba kanisa ambalo halijali wachungaji wake ni kanisa ambalo litadumaa, litakuwa lina ukame.
Many pastors will not like to say it to the congregation because they are afraid they will be labeled, they want to manipulate people, but that is the truth. That is how it's supposed to. That is the best practice in the kingdom.
Na wachungaji wengi hawapendi kusema kwa sababu wanaogopa kuonekana ni wana matapeli au wanapenda hela, lakini ndivyo ilivyo.
Yeah, the church must look after their servants.
Kanisa lazima liwatunze watumishi wanaowahudumia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But the last one, it was a sacrificial seed.
Na ya mwisho ilikuwa ni sadaka ya kujidhabihu.
Hey, but God gave it another unique name. Praise the Lord. This is something that costs you something beyond the convenience and your comfort.
Hii ni sadaka unayotoa inakugharimu, lazima ikusumbue, upate ka usumbufu fulani ka maumivu, ulie kama
Like, Yes, I gave one this week.
kuna moja nilitoa wiki hii,
It is painful.
inauma,
It is something that it goes with your heart.
kitu ambacho kinaenda na moyo wako,
Yes, but it has a very big reward.
lakini ina thawabu kubwa sana.
And today, we are going to learn reasons why people don't give.
Na leo Tunaenda kujifunza sababu kwa nini watu hawatoi.
Reasons why people don't give.
Sababu kwa nini watu hawatoi.
According to statistics, the US statistics,
Kulingana na takwimu za kule nchini Marekani,
we are speaking about US statistics because we Africa, we don't have statistics online.
na tunazungumzia takwimu za kule kwa sababu sisi hatuna takwimu zetu mtandaoni.
And may God continue to help us.
Na Mungu aendelee kutusaidia.
It shows maybe we are not transparent, that's why we are not there.
Inawezekana sisi sio wawazi, ndio maana hatuna hizi takwimu.
Yeah, I remember one motivational speaker.
Nakumbuka mhamasishaji mmoja aliwahi kuzungumza,
We invited to one of our events in the office,
tulimwalika kule ofisini kwetu,
and he has a lot of examples from US, from US, from US.
na ana mifano mingi mizuri kutoka Marekani.
And he said, you know what?
Akasema, unajua nini?
These are the things that we found in books and in online. You cannot find this thing for Africans, so we have to use this.
Na hii ndio taarifa tulizonazo tunazozipata mtandaoni na kwenye vitabu za Kiafrika hazipatikani.
Yeah, but they'll give you a picture, the real picture of what is going on globally.
Lakini hiyo inakusaidia kupata picha ya kinachoendelea dunia nzima.
Statistics says, and this is for trusted research, Christian research organization like Barna Researchers.
Takwimu zinasema, na hii inatoka kwenye chanzo cha wafanya takwimu wa Kikristo
Wanaoaminiwa. Aminiwa.
wanaoaminiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
They said only around 5% of all church attendees regularly tithe to their local churches.
Walisema ni 5% tu ya washirika wanaoenda kanisani kila Jumapili kutoa zaka.
Let's take example.
Tuchukue mfano
For 50 people.
wa watu 50.
5%. 50 people, 5%. It means 2 or 3 people, only 3 people tithe.
Ina maana katika watu 50, watu watatu tu ndio wanatoa fungu la kumi.
And that is in US.
Na hiyo ni Marekani.
So in our context,
Kwa hiyo kwa muktadha wetu sasa
it will be a half.
itakuwa nusu.
May God help us.
Mungu atusaidie.
We are laughing, but this is serious.
Tunacheka, lakini haya ni mambo muhimu.
They say also, the average church attendees,
Walisema pia mahudhurio ya wastani wa mahudhurio,
they give, yani wale wanaohudhuria kanisani,
wastani wanaohudhuria kanisani
they give less than 3% of their income to the church.
wanatoa chini ya 3% ya kipato chao kwa kanisa.
Let's go, let's go. For example, someone is getting how much?
Tuendelee. Mfano,
Give me how much? 100,000. It means for the whole month they give 3,000.
inamaanisha kwa mwezi mzima anayepokea mshahara 100,000 anatoa 3,000.
So divide by 4, it means they give around 7. So it is 1,000 per week.
Kwa hiyo anatoa 750 kwa wiki.
Around there. Oh, 752. Hallelujah. Is it true or not true?
Haleluya! Ni kweli au sio kweli?
Hallelujah.
Haleluya!
Okay, the first reason why people don't give to church
Sababu ya kwanza kwa nini watu hawatoi kanisani
is spiritual immaturity.
ni kutokukomaa kiroho au uchanga wa kiroho.
Spiritual immaturity.
Uchanga wa kiroho.
Hebu mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor.
Spiritual immaturity.
Uchanga wa kiroho.
Some people haven't grown in their walk with God
Watu wengine bado hawajakuwa katika kutembea kwao na Mungu
in the point of sacrificing or surrendering their possession to God. Do you agree?
kiasi cha kufikia kujidhabihu na kutoa kwa Bwana.
Do you agree?
Tunakubaliana?
Do you agree?
Tunakubaliana?
So there are levels
Kwa hiyo kuna
viwango of spiritual maturity
viwango vya ukomavu wa kiroho ambavyo vitamfanya mtu kutoa kanisani.
that will make someone to give to the church. So giving is direct proportion to spiritual maturity.
Kwa hiyo kutoa inaendana Sambamba na ukomavu wa kiroho, na Mungu atusaidie.
May God help us.
Unakomaa kiroho inamaanisha moyo wako
It means your heart is not moved by the things of the kingdom.
hausukumwi kwa habari ya mambo ya Mungu.
You don't see the importance of having the church here.
Huoni umuhimu au huoni tatizo kanisa likiwepo hapa.
Whether we pay rent or we don't pay rent, it is none of your business.
Tutoe kodi, tusitoe, wewe haikuhusu.
Whether the church operation is moving on or is not moving on,
Shughuli za kanisa ziende zisiende,
whether we have good music instrument or we don't have,
tuwe na vyombo vizuri tusiwe navyo,
whether we have good chairs or we don't have, whether we sit down or we sit on the roof.
tukae chini kwenye paa, tuwe na viti vizuri au la,
It is seriously none of your business,
wewe haikuhusu,
because your heart is far away from the things of God.
kwa sababu moyo wako uko mbali na mambo ya Mungu.
So you can come to church empty-handed.
Unaweza kabisa ukaja kanisani mtupu.
Hallelujah. I remember those days when I was so young.
Haleluya! Nakumbuka enzi hizo nikiwa mdogo sana,
You are given an offering.
tunaenda kutoa sadaka,
You eat something, you have to use, you use it on the way to eat, to buy vitunguu and mandazi and what.
umepewa sadaka na njiani umekula vitumbua, maandazi.
And when the time of giving comes, because everyone is going forward, you go there holding your empty hand, and you go and give.
Ukifika wakati wa kutoa, kwa sababu kila mtu anaenda mbele, na wewe unaenda na mkono wako hauna sadaka na unatoa hewa,
Because the things of the kingdom, they are not in your hearts.
kwa sababu mambo ya ufalme hayako moyoni mwako.
So spiritual maturity is very important.
Kwa hiyo ukomavu wa kiroho ni muhimu,
Because when you are spiritual matured, your eyes are open.
kwa sababu ukikomaa kiroho, macho yako yanakuwa yanaona,
You see the need in the kingdom.
unaona uhitaji kwenye ufalme,
You see we need another speaker there.
unaona kwamba kuna uhitaji wa spika, utaona kwamba tunahitaji fursa,
You see we need a booster. You see we need to finance this church.
utaona tunahitaji kuhama,
You see we need to move out.
tunaona kabisa tunahitaji kuhama.
Hallelujah.
Haleluya!
You see how things are going. Your heart will break for the how the church is moving.
Unaona jinsi ambavyo mambo yanaenda, unaumia kwa namna ambavyo kanisa linaenda.
Somebody was not here for a long time.
Mtu hakuwepo hapa kwa muda mrefu,
And when she came back, and when she saw the condition,
na aliporudi na alipoona hii hali akasema, Mungu wangu, watu wako wapi?
she said, oh my God, where are people? These are people who are spiritual mature.
Hawa ni watu ambao wamekomaa kiroho,
When they see the empty chairs, they cry before the Lord.
wakiona viti vitupu wanalia mbele za Bwana.
That is spiritual maturity.
Huo ndio ukomavu wa kiroho.
When you are spiritual maturity, nobody will call you.
Ukiwa umekomaa kiroho, hakuna ambaye atakutafuta.
Are you coming to church, Ima?
Unakuja kanisani Ima, Ima unakuja kanisani Onesmo.
Ima, are you coming? Onesmo. Nobody has to tag you in the group for you to come to church.
Hakuna haja ya mtu kukutaja kwenye grupu ili uje kanisani.
Kukutage. Hallelujah.
Haleluya, kukutaja.
Hallelujah.
Haleluya.
You come to church whether you are alone or you are with a group.
Unakuja kanisani peke yako au na kundi?
Whether you are walking by foot or you take a bus.
Uwe umepanda basi au kwa mguu?
Whether the bus left you or you find it.
Umechelewa basi au kwa namna yoyote ile.
Spiritual maturity.
Ukomavu wa kiroho.
May God help us as His church to spiritual mature.
Mungu atusaidie kama kanisa lake kukomaa kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Macedonian churches, they were spiritual mature.
Makanisa ya Makedonia walikuwa wamekomaa kiroho,
That's why they pleaded with the apostles.
na ndio maana walimbembeleza na kumwomba mtume, tafadhali tunaomba tutoe.
Apostle, can we give, please, please? When are you come to collect the money?
Lini unakuja kuchukua hizi pesa?
Because we want to touch our brothers there.
Kwa sababu tunataka kuwagusa ndugu zetu, tunajua wanateseka,
We know they are suffering. Though we are going through some challenges, but let us focus on them first.
japokuwa tunapitia changamoto, lakini tuwaangalie wao kwanza.
That the heart of a spiritual mature Christian.
Huo ndio moyo Wa Kristo ambaye amekomaa kiroho.
Another thing, second reason why people don't give:
Kitu kingine, sababu ya pili kwa nini watu hawatoi, kutokujua, kukosa maarifa.
ignorance, lack of knowledge. Many are ignorant with the teaching of giving.
Wengi hawajui kwa habari ya mafundisho ya utoaji,
They don't see, as I say, why they should give. Why? Why to give to church first?
hawaoni haja. Anauliza kwa nini atoe kwa kanisa.
I remember in my ignorant times,
Nakumbuka katika zama zangu za ujinga,
our pastor was very successful.
mchungaji wetu alikuwa amefanikiwa sana,
He was living in a story house,
alikuwa anaishi katika nyumba ya ghorofa,
driving a very big car,
anaendesha gari kubwa sana nzuri, na nilikuwa nimeridhika
and I was very comfortable that I'm not supposed to give that much
ya kwamba sitakiwi kutoa kiasi hicho kwa sababu mchungaji ana mafanikio.
because the pastor is successful. Hallelujah. And because I came out from a manipulative environment,
Haleluya! Na kwa sababu nilitoka kwenye mazingira ya kudanganywa,
so when I moved to that church,
kwa hiyo nilipohamia kwenye ile kanisa
it was like, oh, thank God here pastor is successful.
nikasema, asante mchungaji wa hapa ana mafanikio.
So I relax, we are not giving, giving.
Kwa hiyo hatutoi kihivyo, lakini
But whether the pastor is successful or not, giving it is not for the pastor.
mchungaji awe na mafanikio au la, kutoa sio kwa ajili ya mchungaji, ni kwa ajili yako, kwa sababu mchungaji na yeye anatakiwa kutoa.
It is for you. Because the pastor also is supposed to give. The first principle of a pastor is to give first.
Kanuni ya kwanza ya mchungaji ni kutoa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya!
So I cannot stand here,
Kwa hiyo siwezi kusimama hapa
preach that you should give tithe
nikihubiri kwamba mtoe zaka na wakati mimi sio mtoa zaka.
while I'm not a tither. That will be hypocrisy.
Huyu utakuwa ni unafiki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we pastors also,
Kwa hiyo sisi wachungaji pia tunatoa zaka.
we do tithing. I told you last week, we tithe to our authority.
Niliwaambia wiki iliyopita tunatoa kwa uongozi ulio juu yetu,
And there is a tithe follow-up,
na kuna kufuatiliwa kweli kweli,
record and database.
kuna rekodi.
So you see who is cheating the body of Christ.
Kwa hiyo unaona nani ni muongo kwenye mwili wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya!
So the issue of giving is very serious. Whether you are a bishop, a prophet of the prophet, the chief of them, congratulations. But you must give.
Kutoa ni kwa ajili ya kila mtu, hata maaskofu na kila mtu.
You can say, oh, Pastor, I just born again. I'm a new born again. Yes, we welcome to the body of Christ. You are supposed to give.
Unaweza kusema mimi bado ni mchanga ndio nimeokoka. Ndio, hongera, karibu kwenye mwili wa Kristo na unatakiwa kutoa.
The word of God in Hosea 4:6 say,
Neno la Mungu katika
Hosea 4:6.
Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6
He said, my people are perished, are destroyed for the lack of knowledge.
anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Because the word of God in Acts 20, verse 35 says, it is a blessing to give than to receive.
Kwa sababu neno la Mungu katika Matendo ya Mitume linasema ni heri kutoa kuliko kupokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The third reason why people don't give,
Sababu ya tatu kwa nini watu hawatoi,
it is attachment to material possessions.
kujishikamanisha na mali.
Attachment to material possession.
Kushikamana na mali.
And I remember there are time
Nakumbuka kuna nyakati
we have a very big conference,
tulikuwa tuna kongamano kubwa sana
and we have invited a very great preacher from outside the country.
na tumealika mhubiri mkubwa sana kutoka nje ya nchi,
So we are looking for a very good car that will take them around.
na tukawa tunatafuta gari nzuri ambayo itawazungusha,
And somebody directed us to someone who has many, many cars.
na mtu akatuelekeza kwa mtu ambaye ana magari mengi.
If you go to his home, it's like there is a, what does it called?
Ukienda nyumbani kwake,
Yard.
ni kama kuna yadi ya magari pale,
And it is not the ordinary cars, eh?
na sio magari ya kawaida,
You won't find a ST there.
hautakuta ST pale, magari ya gharama
Porsche car, American, Europe style zile.
ya Ulaya, ya Marekani.
So people say, that's why he has And I remember I've been there. I said, yes, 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 yes. Let us contact them.
Kwa hiyo mtu aliponiambia na nikakumbuka nimeshawahi kwenda, nikasema kweli bwana, twende tuwasiliane naye.
Okay, then we asked for the car.
Tukaenda kuomba gari,
He said, oh, okay. Oh, hey, what are you going to do with it? We told them, uh-huh.
akatuuliza mnafanyia nini?
Yeah, it is only for to be for a trip to come back, only for 2 days, I think.
Tukamwambia kwa siku mbili tu za ndani,
And we fill the fuel in the car.
na tutaweka mafuta.
He said, okay,
Akasema sawa,
we'll give it to you.
tutawapa.
When that time arrived,
Ulipofika wakati sasa wa kutupatia,
I said, okay, now is the time we need that car.
tukawaambia sasa wakati ndio umefika, tunahitaji hiyo gari.
So we sent someone to pick the car.
Kwa hiyo tukamtuma mtu akalichukua ile gari.
The car that he was given,
Gari ambayo alipewa,
we say, God, yes.
tukasema Mungu, kweli ndio ni kweli wametupa, lakini
Yes, they have given, but of all the car they have,
katika magari yote walionayo,
this is what they have to take the man of God.
hii ndio wamechukua ili kumtembeza mtumishi wa Mungu.
We have to look for another alternative.
Inabidi tutafute namna nyingine.
We couldn't dare to use that car for that purpose.
Hatukuweza kujaribu kutumia gari kwa ajili ya shughuli hiyo.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
People are attached. You know when you are attached,
Unajua ukishikamana na kitu,
people attach their money to their car, to their houses.
watu wameshikamana na nyumba zao na mali zao, kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
So it is very hard when you are attached to your things, to your money, to your house, it is very hard to give.
Ni umeshikamana na vitu vyako, ni ngumu sana kutoa.
It means these things, the car, the house, they are your idol, they are your small gods.
Ina maana hivi vitu, ina maana wamekuwa miungu yako, unaviabudu,
You worship them. That's why you cannot release them.
ndio maana huwezi kuviachilia.
So many people don't give because they are attached to their things, they are attached to their money. My money.
Na watu wengi hawawezi kutoa kwa sababu wameshikamana na pesa zao.
You hear people say, my house,
Unamsikia mtu anasema nyumba yangu, cha kwangu.
mine. Hey, nobody will do this with mine.
Hakuna mtu atafanya hiki na kitu changu.
Hallelujah.
Haleluya.
But we are told in Matthew 6, verse 21.
Lakini tumeambiwa katika Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 21.
Matthew 6, verse 21.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 21.
For where your treasure is, there your heart will also be.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
So if you are tied to your possessions,
Kwa hiyo kama umeshikamana na mali zako,
so it means your heart will be there.
ina maana moyo wako utakuwepo kwenye zile mali zako.
You miss heaven.
Utaikosa mbingu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You have to prioritize the things of the kingdom.
Lazima uvipe vitu vya ufalme kipaumbele.
It has to reach a point you are detached with material things.
Inatakiwa ifike mahali umejiachanisha na mali zako.
It is not easy.
Sio rahisi kwa baadhi yetu.
To some of us, God has to intervene.
Inabidi Mungu aingilie kati.
God can send a bankrupt to you.
Mungu anaweza akaleta kufulia,
He can send a wind of bankruptcy,
anaweza akaleta upepo wa kufulia,
a wind of financial difficulties,
upepo wa changamoto za kiuchumi au chochote kile,
anything to mold your heart,
ili kuufinyanga moyo wako, kukufanya wewe mtoaji,
to make you a giver, to release the material thing from you, to detach material thing from you.
ili kuachanisha mali zako na wewe, kuachanisha wewe na mali zako.
I remember I have this tendency
Nakumbuka nina huu utaratibu, nilikuwa na utaratibu
I had of attachment to things,
wa kujishikanisha na vitu, magari,
cars, what, especially when I was given a brand new car.
hasa pale ambapo nilikuwa nimepata gari mpya,
It was Ford EcoSport.
ilikuwa ni Ford X EcoSport.
Ford EcoSport.
Haleluya.
0 kilometer.
Haijaendeshwa hata, ndugu zangu,
My brothers and sisters, it was not bought in a yard.
haikununuliwa kwenye area,
It was bought in a house, in inside like this, interior, ndani ya nyumba. Hallelujah.
ililetwa ndani ya, ilitoka ndani ya nyumba kama hivi.
So it was not being hidden by the sun.
Kwa hiyo ilikuwa haijapigwa jua,
It was Hair condition.
Ilikuwa inapigwa AC.
It was with their nylon. Eh?
Wrapped. Haleluya.
It was large.
Ilikuwa imefungwa kabisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I was so much attached to it.
Kwa hiyo nikawa nimejishikamanisha nayo sana sana,
Very much. And when we stand, because that business that I was doing, you have to give a testimony a lot.
na biashara iliyonipa inabidi nitoe ushuhuda kweli kweli.
So now when I was stand,
Kwa hiyo nilipokuwa nikisimama ningesema kilomita 0 haijaendeshwa.
I would say, 0 kilometer. Hallelujah.
Haleluya!
I remember God has to deal with me very well.
Ninakumbuka ilibidi Mungu anishughulikie kweli kweli,
I released it.
nikaiachilia.
I remember the first time I released to some people, there are people in church that they have wedding, so we released, so people were using it to their wedding without paying anything.
Nakumbuka tukaanza kuwapa sasa watu ambao huwa wana harusi kanisani wanatumia pasipo kulipa chochote.
So anyone who asks for it, will give it to him, will drive away,
Yeyote ambaye alikuwa akiomba tulikuwa tunampa,
and some they will return it, it is very dirty, so it was very okay.
na wengine wanarudisha bila ustaarabu, imechafuka sana, lakini ilikuwa ni sawa,
But yeah, because we are not attached to it.
kwa sababu tulifika mahali hatukuwa tena tumeshikamana nalo.
It is the grace that Macedonian churches has.
Ni neema kama ambayo makanisa ya Makedonia yanayo.
Some they are attached to their phone.
Wengine wameshikamana na simu zao.
I'm telling you, the fourth reason why people don't give
Nawaambia sababu ya nne kwa nini watu hawatoi
is lack of stewardship.
ni kukosa uwakili au kupungukiwa uwakili,
Lack of stewardship. Lack of understanding that we don't own anything.
kukosa uelewa kwamba hatumiliki chochote.
Everything you have, my dear brothers and sisters,
Chochote ulicho nacho ndugu zangu sio mali yako, ni mali ya Mungu.
it is not belong to you. It belongs to God. You are just a manager.
Wewe ni msimamizi tu.
God has only given it to you and trusted it to you so you can manage it.
Mungu amekupa na kukuamini ili uisimamie.
That job that you have, it is not yours.
Hiyo kazi ulionayo sio ya kwako, wewe ni msimamizi tu.
You are just a manager. That business, that car, everything that you have, you are just a manager.
Hiyo biashara, hiyo gari, kila kitu ulicho nacho, wewe ni msimamizi tu.
You are just a manager.
Wewe ni msimamizi tu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God entrusted the Garden of Eden to Adam and Eve.
Mungu aliwapa Adam na Eva ile bustani ya Edeni ili waisimamie.
Yes, it did not belong to them.
Haikuwa mali yao,
They were just managing.
walikuwa wanaisimamia.
That's the mentality that you should have when you have possession.
Na huo ndio mtazamo unatakiwa kuwa nao ukiwa una mali yoyote.
Detach yourself from it. Know that you are just a manager.
Jiachanishe na hiyo mali na utambue kwamba wewe ni msimamizi tu,
And you will give account how you used it.
na utatoa hesabu ya namna ambavyo ulitumia.
God gave you a job. You are going to give account. How did you use that job to benefit the kingdom of God?
Mungu alikupa kazi na utaulizwa ni namna gani uliitumia kwa ajili ya kuustawisha ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You will give account to God.
Utampa Mungu hesabu hiyo gari ulionayo
That car that you have, how did you use it to benefit the kingdom of God?
ulitumiaje kwa ajili ya kufaidisha ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The five reasons why people don't give to church
Na sababu ya tano kwa nini watu hawatoi kwa ajili ya kanisa
is scandals or mismanagement of church money.
ni skendo za matumizi mabaya ya fedha za kanisa.
Scandals or mismanagement of church money.
Skendo za matumizi mabaya ya pesa za kanisa.
When you go to social media or to some newspaper,
Ukienda kwenye magazeti au mitandao ya kijamii
you see scandals of pastors or church workers mismanaging church funds.
unaona skendo za wachungaji au watendakazi wa kanisani kutumia pesa vibaya za kanisa.
So due to that, It erodes trust,
Na kwa sababu Hiyo inapunguza au inamomonyoa uaminifu kwa baadhi ya waamini katika habari ya kutoa kanisani.
yeah, to some believers in giving to church. But unfaithful people in the kingdom,
Lakini kuwepo kwa watu wasio waaminifu kwenye ufalme
they should not make you not to give to the church.
isikufanye eti usitoe kwenye ufalme.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because we know exactly that there will be unfaithful people, unfaithful preachers.
Tunafahamu kwamba watakuwepo watu wasio waaminifu, wahubiri wasio waaminifu,
But
lakini
don't stop giving because of unfaithful people.
usiache kutoa kwa sababu ya watu wasio waaminifu.
Don't stop giving because of scandals in the body of Christ.
Usiache kutoa kwa sababu ya skendo kwenye mwili wa Kristo.
This is the same like don't stop going to church because of the scandals.
Ni sawasawa na kusema usiache kwenda kanisani kwa sababu ya skendo.
Yesterday I was reading somewhere.
Kuna mahali nilikuwa nasoma jana,
Some people, they are expressing their disappointment with a certain preacher.
watu wanaelezea namna ambavyo hawajapendezwa na mhubiri fulani,
Some say, from today onward,
na mtu akasema kuanzia leo na kuendelea
I'm not a member in your church.
mimi sio mshirika wa kanisa lako. Sasa
Are you doing it for a pastor?
unaenda kwa ajili ya mchungaji?
Are you going to a church for a pastor? Are you giving because of a pastor?
Je, unatoa pia kwa ajili ya mchungaji?
Giving is for yourself.
Utoaji ni kwa ajili yako mwenyewe.
And the sixth reason why people don't give to church,
Na sababu ya sita kwa nini watu hawatoi kwa ajili ya kanisa
it is prioritizing charity over church giving.
ni kuweka kipaumbele kwenye kutoa sadaka za msaada au kutoa misaada badala ya kutoa kanisani.
In giving to church. Yes. This is becoming a trend these days.
Na siku hizi imekuwa ni kitu ambacho kinafanywa na watu wengi.
Many people these days, they say, no, me, I don't tithe to church.
Watu wengi siku hizi anasema mimi sitoi zaka kanisani,
I'm giving to people who are in need, like orphans, widows.
na wapa wahitaji, mfano wajane, wayatima,
And I'm giving to people who are sick.
ninatoa kwa watu ambao wanaumwa.
I think I told you, I think in the beginning of this session,
Nadhani
series, beginning of this series,
mwanzoni mwa mfululizo huu nilisema
how I asked someone,
jinsi ambavyo
I
nilimuuliza mtu
sent him a text and a card of contributing to the construction of our new church.
na nikawa nimempa kadi na ujumbe wa kuomba pesa kwa ajili ya mchango wa ujenzi wa kanisa letu.
She told me, please stop sending me this kind of message.
Akaniambia, tafadhali naomba uache kunitumia jumbe za namna hii, mimi sitoi makanisani.
I don't give to churches. I have many people who are sick and they are suffering that I deal with.
Nina watu wengi ambao wanaumwa, ambaye nawaondoa,
I'm helping in Tanzania and outside Tanzania.
natoa kwa ajili yao ndani na nje ya Tanzania.
So this kind of message, please, I stop being given to church.
Kwa hiyo tafadhali jumbe za namna hii usinitumie, nilishaacha kutoa kanisani.
I say thank you very much for your response.
Nikamwambia asante sana kwa mrejesho wako,
But if you don't mind, please can you tell me why you don't give to church?
lakini
Because I was looking for points to speak in church.
nikamwambia lakini kama hutojali naomba uniambie kwa nini umeacha kutoa kanisani. Nilitaka kuelewa na kuweza kuelezea kanisani pia.
She said,
Akasema
church, I cannot give to church for pastors to buy posh cars.
siwezi nikatoa kanisani alafu wachungaji wananunua magari ya gharama.
And I said, may Lord have mercy to us, the body of Christ.
Nikasema Bwana aturehemu mwili wa Kristo.
So that is the misconception that she has.
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo ameelewa vibaya.
There are people, yes, they are doing that.
Ndiyo, kuna watu wanafanya hivyo, wanatapeli watu
Manipulating people to get posh cars and posh houses, yes, we know.
ili kupata magari na nyumba,
But that should not stop us in giving to church.
lakini hilo lisituzuie kutoa kanisani.
So some prioritize giving to charity because there is accountability.
Na wengine wanaona afadhali watoe kwenye misaada kwa sababu kule kuna uwajibikaji.
May God help us.
Mungu atusaidie.
In Nehemiah 13,
Katika Nehemia ile sura ya 13,
I'll not read, but I'll paraphrase it.
sitasoma lakini nitasema kwa ufupi.
Nehemiah, after constructing the wall of Jerusalem,
Baada ya yeye kujenga ule ukuta wa Yerusalemu, akajifunza kwamba
he learned that Levites,
Walawi, akagundua kwamba Walawi
Walawi, yes, have not been given the portion that was supposed to be given.
hawajapewa ile kiwango ambacho wanatakiwa kupewa, hawajapewa,
Yes, Levites and the musicians.
pamoja na wale wanamuziki.
And because of that, they go back to their fields.
Na kwa sababu hiyo wamerudi mashambani
Yes, to find a way that they can feed and to feed their families.
ili wapate namna ya kulisha familia zao,
Because the Old Testament, the Levites were supposed to work, to be in the temple 24/7.
kwa sababu katika ile Agano la Kale hao Walawi walitakiwa wawepo hekaluni masaa 24 7, na walikuwa wanawezeshwa kiuchumi na kanisa.
And they are financed by church. And as we are growing this church,
Na kadri ambavyo tunaendelea kukua kama kanisa,
I've seen the importance of pastor to be a full swing in church. Full swing. Full time.
ninaona haja ya sisi wachungaji kuwepo kwenye huduma masaa 24 siku 7 kwa wiki.
It is very important.
Ni muhimu sana,
That's why you cannot stop giving to church.
na ndio maana hutakiwi kuacha kutoa.
If you want the pastor to be there full time,
Kama unataka mchungaji awepo pale wakati wote,
it means the church must finance the life of pastor.
ina maana kanisa lazima liwawezeshe kiuchumi wachungaji,
Because the pastor who is by vocational like we are,
kwa sababu mchungaji ambaye anafanya kazi huku ana huduma kama sisi,
sometimes they are busy, they cannot attend some of the service, they cannot maybe do counseling.
na wanakuwa wanabanwa na mambo mengi, wanashindwa kuwepo kwa ajili ya ushauri au shughuli mbalimbali.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I am earnestly praying to God.
Na ninamuomba sana sana Mungu,
It has been our prayer.
imekuwa ni maombi yetu mchana na usiku, tunaomba
Day and night we are praying that God will do something to us so we can be full time in this church.
kwamba Mungu afanye jambo kwa ajili yetu ili tuweze kufanya kazi nyumbani mwake 100%,
Because we have children who are going to school, we need to eat, we tunahitaji kula.
kwa sababu tuna watoto wanaosoma, tunahitaji kula,
Yes, we have many personal needs.
tuna mahitaji mbalimbali binafsi
So like this Levites here.
kama hao Walawi.
Hallelujah.
Haleluya!
Because people stopped giving,
Kwa sababu watu waliacha kutoa.
imagine they left the temple work
Hebu pata picha, waliacha kazi ya hekalu na wakarudi shambani,
and go back to field. Many pastors this day, they are doing that.
na wachungaji wengi siku hizi wanafanya hivyo,
That's why the church is suffering.
na ndio maana kanisa linateseka,
And that's why we should go back to be faithful in giving and supporting churches.
na ndio maana tunatakiwa kurudi katika kuwa waaminifu katika kutoa ili kusaidia kanisa.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
I think I should end up here.
Nadhani niishie hapa,
We will finish other in the coming week
na tutaendelea sababu zingine kuziangalia wiki ijayo,
because the time is gone.
kwa sababu muda umekwenda.
We have other 5 reasons left.
Tuna sababu nyingine 5 zimebaki.
I think let us finish this next week
Nadhani tuangalie hizi na kuzimaliza wiki ijayo,
so we can go deeper into them
ili tuweze kuziangalia kwa umakini, kwa kina, ili nisiwe na haraka ya kumaliza,
so that I don't have to rush. Because God wants us to understand well this series,
kwa sababu Mungu anataka tuelewe vizuri sana mfululizo huu,
and He wants us to be to excel in the grace of giving.
na anataka tustawi katika neema ya utoaji.
So may God help us to excel in this grace
Kwa na Mungu atusaidie tuweze kustawi katika neema hii
like the church in Macedonia.
kama kanisa la kule Makedonia.